Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Swahili Nasheeds. Nikualike na nikukaribishe tena katika kipindi kingine tena ambacho basi tunakutana ndani ya Swahili TV. Utakuwa nami Boridhande ambaye nakuongozea kipindi hiki, lakini leo nimepata bahati kuweza kutembelea katika studio za Radio Al Noor FM kama tunavyoweza kuziona nyuma yetu hapa, lakini nikiwa na moja katika watangazaji wa Radio Nur, lakini haikumfanya kuwa mtangazaji tu basi ndio ikawa sababu ya sisi kumtembelea, hapana, isipokuwa kilichomfanya basi tukamtembelea leo hii ni kuhusiana basi na yeye pia ni mtangazaji wa kipindi cha Rahatul Qalbi Nashid ambacho kipo hapa hapa Radio Nur. Kipindi hiki kinahusiana basi na masala mazima ya nashid, na ndani ya nashid basi ndani yake mnapatikana Swahili Nasheeds ambazo sisi ndiyo madhumuni yetu hasa kuenzi na kuzitunza nashid zetu za lugha zenye lugha ya Kiswahili. Adam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za safari bwana?
Bila shaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Adam, yawezekana kuna wawili watatu ambao hawafahamu kipindi cha Rahatul Qalbi Nashid kipo lini na lini na kipo na utaratibu gani, japo kwa ufupi tu.
Kipindi cha Rahatul Kalbi kipo siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 10 za jioni, lakini pia na siku ya Jumatano kuanzia saa 9 hadi saa 10 za jioni. Utaratibu uko hivyo katika upande wa nashidi ama katika upande wa kipindi, lakini utaratibu ni kwamba tunacheza ama tuna play nashidi za visiwani na nje ya visiwa, lakini pia tunafuatilia habari za munshidi mbalimbali ambao pia zinafanya pia mashabiki wao kuweza kufahamu nini munshidi anakifanya kwa lengo la kuweza kuzifata ama kuweza kupata zile kazi kwa urahisi zaidi.
Sisi bwana tumejitoa kimasomaso katika kuona kwamba tunaweka mchango wetu mkubwa, tunaweka nguvu yetu kubwa katika kuona kwamba tunazipush ama tunazisogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na sheets za Kiswahili. Ndio tukawa tumeanzisha channel tu hii ya Swahili Nasheeds ambazo wanayo mtazamaji basi, ikiwa ni munshid, ikiwa ni mpenzi wa nashid, basi ikiwa unataka kufahamu zaidi kuhusiana na Swahili Nasheeds, Kiswahili nashid zote za Kiswahili, basi usiache kusubscribe channel yako hii ya Swahili Nasheeds. Kipindi chenu cha Rahatul Qalbi nacho sijui kina maudhui haya haya, kwa maana kwamba kina empower zaidi nashid za Kiswahili kuliko za Kiingereza na Kiarabu, au kipoje?
Naam, hilo ni miongoni mwa malengo yetu pia kuweza kuhakikisha tunazisimamia vizuri nashidi za Kiswahili, na nashidi za Kiswahili zinakuwa zinatoka huku huku nyumbani, kwa maana ya kwamba Zanzibar, Tanzania ama East Africa. Kwa hiyo tunakuwa tunazipa nguvu zaidi na ndizo ambazo zinatufikia kwa wingi zaidi kulikoni zile za nje, kwa sababu za nje hadi sisi tuzitafute, lakini za hapa wanatuletea wao. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kutufikia kwa wakati pia.
Anataka kufahamu mtazamaji pia kuhusiana na utaratibu gani ambao mnatumia katika kuona kwamba mnapokea nashid ambazo zitakwenda katika kipindi chenu cha Rahatul Qalbi Nashid.
Utaratibu kwanza, munshid anapoamua kuleta kazi yake radio, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kiambatanishio kile ambacho anakuwa anatumia kwa ajili ya kutuletea hapa, aidha inakuwa ni CD ama tunakuwa tuna email yetu ambayo tunatumia kwa ajili ya kuweza kutufikishia zile kazi kiurahisi zaidi. Na tunatumia njia hizo kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kulinda ubora wa ile kazi, lakini pia kuweza, sisi tunatumia mashine hapa. Kwa hiyo unapoleta mfano katika simu, katika WhatsApp ama mfano kutuletea katika flash, tunakuwa haturuhusu kulinganisha na kulinda mashine zetu zisiweze kushambuliwa na wadudu. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo, ni CD ama email ama.
Njia kubwa ni mbili, CD na ama email. Na kumekuwa na malalamiko kadhaa ambayo nimeweza kukutana nayo kwa baadhi ya munshidin kuhusiana na Radio Nur na hususan kipindi chenu, naamini kwa sababu ndio kipindi ambacho kinasimamia na sheets zote. Kumekuwa na malalamiko kwamba sijui niuite ni ubaguzi kama walivyoita wao au kuna usumbufu kama wanavyoeleza. Tatizo liko wapi?
Kwanza, kama ni ubaguzi, ni ubaguzi wa aina gani? Kwa sababu ubaguzi umegawika katika makundi mengi.
Yani katika hizo nashid zao, kwa maana kwamba kuna usumbufu labda au ubaguzi, moja katika mawili hayo.
Hakuna usumbufu wowote, kwa sababu sisi ni kutuletea kazi yako, na wapo watu ambao wanasimamia kazi, kwa maana ya kwamba wapo watu wa production ambao itapita katika production, wataangalia uwezo wa kazi, ubora wake, lakini pia wapo watu wa maudhui ambao wataangalia maudhui ya nashidi. Kwa hiyo ikipita katika sehemu hizo mbili, basi sisi ambao tunaendesha vipindi tunakuwa hatuna Hatuna namna ya kuweza kuikwepa nashidi, ni lazima tuitambulishe na lazima ipate nafasi yake katika vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tuko navyo hapa.
Na kuna vigezo gani labda kwamba Nashid bana Radio Nur kumekuwa na process nyingi sana?
Hii ni radio, na ukizungumzia Radio Nur ni radio kubwa, ina watu wengi sana ambao wanaisikiliza, lakini pia ni watu wenye taaluma zaidi, hata sisi ambao wametuzidi, hata sisi ambao tuko hapa. Kwa hiyo lazima ukifanya kitu usifanye kitu kwamba labda kile kitu unakiona wewe, tuangalia kwamba watu wengi wanakiangalia. Kwa hiyo lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa na ubora, lakini pia kitakuwa na maudhui ambayo hayatogusa mtu mmoja mmoja, bali atagusa jamii kwa ujumla, kwa lengo la kuweza kutoa taaluma kwa jamii, na imani kwamba hilo ndio lengo kubwa kabisa la nashidi.
Umezungumzia hapa kuna kuhusiana na swala zima la quality na vitu kama hivyo. Quality mnakuwa mnatizama nini hasa kwamba quality iweje yani, au ili iwe nashid, kwa sababu kuna vitu vingi ukiniambia quality mimi naweza kutafsiri.
Kitu cha kwanza tukizungumzia quality, unajua kitu kikuwa na low quality ukikiingiza katika mashine, aidha sauti inaweza ikawa ndogo, lakini pia utakuta kwamba mna mingurumo ngurumo ambayo yalikuwa hayastahiki kuweza kusikika. Kwa hiyo yale pia unakuwa unayasikika, na hii inatokana na mtu kuto kusimamia kazi yake vizuri, ama producer kuto kuisimamia kazi vizuri, lakini pia uhaba ama kuto kuwepo kwa vifaa vyenye ubora zaidi wa kuweza kutoa ile kazi. Kwa hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo bado tuko nazo, lakini tunaenda nazo hivyo hivyo, tunavumiliana, lakini tukiona hii imezidi, basi tunampa mtu taarifa, tunaona bora tuachane nayo, kwa sababu hatuwezi kuharibu hadhi ya chombo, hadhi ya radio kwa ajili ya mtu mmoja. Hilo inakuwa ni swala gumu kidogo.
Na kiupande wake sasa yule ambaye ametoa nashidi ile mnakuwa mna kuna nini ambacho kinaendelea baina yenu na yeye?
Kwanza mtu anapoleta nashidi yake, basi kwa wale wageni ama kwa wale munshidi ambao bado ni chipkizi, anapoleta kazi, mara nyingi tunakuwa kazi zao tunawaambia huwa watume na mawasiliano yao kamili, ili pale linapotokeza tatizo tunakuwa tunatafuta. Kwa hiyo kwanza siku ya kutambulishwa tunampigia simu kwamba nashidi yako imebahatika kupita na leo tutaitambulisha muda fulani. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuisikiliza na kuweza kuifuatilia, kuisimamia na vitu vingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi pia.
Inakuwa shilingi ngapi kupiga kwamba nikileta nashidi yangu mnapiga kwa kiasi gani?
Sisi ni bure kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Adam bwana.
Kweli kama
Ndo naogopa ile kamera.
Hapana, hapana. Kama kuna munshidi yoyote ambaye nilishawahi kumtoza pesa kupiga nashidi yake, basi na ajitokeze.
Kama munshid, kama kuna yote ambaye basi Adam uliwahi kutolesha pesa ili mradi ipate ya time nashidi yako, hebu tuandikie katika comment section hapo chini kuhusiana na hilo. Adam, kumekuwa na baadhi ya munshidin mbalimbali ambao kama hivyo wanavyosema kuna quality na vitu fulani kama hivyo. Huwa hamuoni kwamba kuna haja sasa ya kuweza kuandaa semina au la kongamano la kuweza kuwapa japo mawili matatu, japo siku mbili, japo kwa muda mfupi munshidin?
Naam, kwanza hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavitamani sana, na kama mimi ni msimamizi wa nashidi hapa, huwa naangalia pia na wale ambao wapo katika media nyingine, tuna mashirikiano gani, lakini inaonekana kwamba hatuna mawasiliano ya karibu ya namna gani tukae tujadili na tusimamie haya masuala ya nashidi. Kwa hiyo ipo haja, tunajaribu kukaa katika vipindi, tunaweza kutoa mafunzo kama hayo kwa ajili ya kuweza kufika kwa walengwa, lakini kwenye suala la matamasha na vitu vingine ni masuala ambayo yana mlolongo mkubwa, yana gharama kubwa, lakini pia sisi kama sisi hatuwezi kuyabeba peke yetu, na wao pia munshid wawe tayari kuweza kutaka vitu kama hivyo, lakini bado mwamko wa munshid uko chini sana, ni wachache sana ambao wanajua nini wanakifanya katika kazi zao.
Nikushukuru sana Adam kwa muda wako, nikushukuru, nikutakie majukumu mema.
Asante, nikushukuru pia, shukran sana.
Asante sana mtazamaji wa Swahili Nasheed, kama tulivyoweza kumsikia Adam Rajab Juma ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Rahatul Qalbi Nasheed, ambaye nafikiri pia tunaweza kusema naye pia ni mdau mkubwa, moja katika miongoni mwa wadau wakubwa basi katika kuona kwamba namna gani ama nyingine, katika namna moja ama nyingine Nasheed za Kiswahili zinaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele iliyo mbele ya neno subscribe, lakini pia usiache kuniandikia comment yako katika comment section hapo chini. Nani pia unatamani tuwe naye katika kipindi kijacho, fursa unayo. Ulikuwa nami Abu Ridwan, nyuma ya kamera mwite Mohamed Mnemo.